Wapi? Unajua nyinyi ndio mnaharibu mpira.
Dominic.
Kufanya vizuri kimataifa, mimi ninavyoamini mimi.
Ndio.
Cheza final. Chukua ubingwa. Sio Simba, sio Yanga, kimataifa hakuna kitu.
Kwa nini nimekuuliza hivyo?
Kufanya vizuri brother, sio kufika robo finali.
Dominic, Dominic.
Sawa eh? Huko sio kufanya vizuri.
Dominic. Kwa maana gani? Wanasema kwamba kutokana na squad mtu alikuwa nayo na sikia Dominic, uwekezaji wake na eneo ambalo kafika kwa kia naamini mafanikio.
Mimi nakataa. Huko ndio kufufu. Yaani kuna vitu mnavificha ili mwape watu lilifu.
Na ndio maana
Sio kama kimoja, kuna vitu mnavificha, yaani kuna sifa mnazotengeneza ili baadhi ya watu wasiwajibike, waonekane wako sahihi.
ndio
Sio kweli.
Dominic.
Kwa level ya Simba na Yanga kwa sasa hivi they deserve to play final ya Afrika kama wanaamua.
Sasa
Unaelewa eh? Kama wanaamua. Yaani kwa usajili wanaoufanya, sawa? Nguvu yao ya kipesa saizi, wawekezaji, wana sponsors wengi, fan base ya mashabiki, mapenzi ya mpira, wana deserve kucheza final. Shida yake ni kwamba, sawa? Shida yake ni kwamba, sawa? Wanakwenda kusajili levels za kawaida.
Sasa hapo ndo kwenye swali langu Dominic. Unafikiri kwamba Simba au Yanga wanaweza kumzidi kwenye financial stable kama timu kama RS Berkane?
Nini?
Kwenye financial stable wanaweza kumzidi RS Berkane?
Unajua unapoizungumzia financial stable ni kitu kipana sana. Unaweza ukawa una pesa nyingi lakini zikusaidia ukawa na timu bora.
Kwa nini?
Sawa. Leo niambie timu ya Al Nassr ipoje kwa upande wa kifedha?
Ya Cristiano ipo vizuri.
Ni among of the richest clubs in the world mpaka inaweza kumlipa nani?
Yeah.
Cristiano Ronaldo.
Ndio.
Ichukue na Spurs tu au ichukue bwana Nottingham tu, ni nini kinakwenda kutokea?
Anaweza kaangukia kule.
Akaanza kuongea poa.
Hata pale pale kwao.
Pale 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 pale. Yaani manangu ni nini sasa? Nataka nikwambie hapo kwamba Simba na Yanga, jambo la kwanza, wao wana advantage kubwa. Ya kwanza ni timu ambazo zina nguvu kubwa ya nje ya kiwanja. Yaani unaweza timu katika bara la Afrika ambazo zina mashabiki wengi ni Simba na Yanga. Simba na Yanga ni timu ambazo zimekuwa ni timu pendwa ambazo washabiki wengi wanapenda kuja kucheza. Kuna kipindi nilikuwa ninazungumza na mtu akamwambia si Musonda alikuwa anatakiwa na TP Mazembe, si anakuja na Yanga, Azikia alikuwa anatakiwa timu gani akaenda Yanga.
Yeah. Chumbe wanataka.
Wakati mwingine it's not about money. Sio kuwa na pesa pekee ndio kutamshawishi mchezaji. Mchezaji anaangalia vitu vingi. Sawa? Unaelewa sijui?
Kama kumbuka hata Kalinyo alishangaa mapokezi yake.
Yeah, no, naelewa sio. Wanaangalia vitu vingi. Wewe kasemaje? Kusema kwamba tunafika robo finali sio ya klabu bingwa, tunamtoa Mamelodi, sio tunafika robo finali Yanga, tunatoa Mamelodi kwa bao la mkono, sio Simba tunafika robo finali sita. Hayo sio mafanikio. Hizo timu ziko nyingi sana Afrika, zingine mpaka zishapotea. Yaani ukaanza kwa sababu timu za robo finali unaweza usizimalize na zingine mpaka leo hazipo. Hiyo sio sawa. Hiyo sio success. Success ya kujivunia uniambie hivi, Simba yuko chini ya Yanga lakini amechukua bingwa wa shirikisho, amefika finali kombe la klabu bingwa. Nitakwambia sasa tuanze kuangalia hizo timu zote ambazo wanakutana nazo ni timu za namna gani?
Sasa Dominic, tumalize hili hapa ili tuhamie kwa watani Simba. Ni kwamba ipo hivi. Kila timu ina vision na mission yake. Tunaisikia Simba kwamba wamechoka kucheza robo mission yao na jinsi viongozi wao wanavyoambia mashabiki. Simba kucheza nusu kosi mafanikio msimu huu. Na kwa mujibu tutazame Simba.
Yaani sasa wanataka tuangalie kwa wao wenyewe. Sasa mimi siwezi kuwazungumzia. Wao wanaweza wakatema kama wenyewe walipanga kwa mafanikio.
Ndio ninachokimaanisha.
Ndio sasa kama ni wao lakini sio kimpira. Yaani kwa kwanza mimi bana nikifika darasa 7, sawa, kwangu nishafanikiwa. Kufika tu la 7. Yaani ukoona wewe ni kitu cha mafanikio. Mimi bana nikifanikiwa kununua sabufa, mimi nimefanikiwa. Hiyo ni wewe, ni individual. Lakini uweze ukaenda kwa watu ukaambia waanze kuexpand waseme mafanikio yale. Hapana. Kwa hiyo kama mawazo yao ni kufika nusu finali mafanikio, kwa wao wanataka mafanikio. Ndio maana kumbuka kwa kipindi walitoa moja mafanikio walisema ni kibegi kwenda Kilimanjaro.
Yeah.
Ni wao.
Na group la WhatsApp.
Ya, na WhatsApp ni wao. Ya, WhatsApp channel ni wao. Lakini ukienda in details kwa klabu kama ile haiwezi kuwa mafanikio. Sawa. Kwa hiyo kama wao walisema kwamba kufika nusu finali ni mafanikio, jambo lao hatuwezi kuwapinga, lakini kwa mimi kwangu hiyo sio success.
Ndio. Kwa wewe kwako.
Kwangu hiyo sio success.
Dominic, kwa hapo tuishie hapo hapo. Tutazame mechi ya kesho ya Simba dhidi ya Al Masry. Mnyama anavuka kwenda nusu finali kwa performance ya Al Masry nyumbani kwao ulioiona, anakuja pogeni Benjamin Mkapa. Mambo yamekuwa mengi. Lakini tutazame ndani ya pitch.
Kuna mambo mawili kuyaangalia. Hii mechi unaweza ukaiona kama ni rahisi sana au ni ngumu. Kwa nini? Watu wengi wanaiangalia rahisi, Wakireflect na mechi ya kwanza iliyochezwa kule Suez Canal.
Suez Canal.
Kwa hiyo ukiangalia ile mechi unaona haja mambo mbona wepesi sana. Simba alifungwaje? Ila kuna kitu tunakisahau kwamba kila mechi ina dimandi zake. Nikuonyeshe nyuma, ukikumbuka mechi ya Yanga na hawa MC Alger, Yanga alifunga goli ngapi? 3-0 mechi ya kwanza. Ulikuwa ukiangalia ile mechi ya kwanza unasema hawa wakija kwa Mkapa hawa wanakula 5. Sio, unaelewa? Hao kwa Mkapa hawa Yanga ndo kafungwa, lakini unaona kama Yanga alikuwa anatakiwa kushinda. Yanga dominate mchezo, alikaza nafasi nyingi, lakini akafunga goli ngapi? 3. Kwa hiyo watu wakaichukua ile mechi, wakaikompare, wakaihamisha kama ilivyo, wakaleta kwa mechi ya wapi? Ya Dar es Salaam. Kilitokea nini?
Bila bila.
Wakati Yanga anataka goli hili Unaelewa?
Moja tu.
Kwa hiyo manangu ni nini? Hao wenzetu wakati mwingine wanakuwa ni wazuri kwenye kucheza kwenye game plan yao. Wanaweza kusimamia kwenye game plan yao, wanaweza kucheza. Pengine ile mechi ya kwanza wacheza vile wakijua kwamba ndio itakuwa salama kwao baada ya kuwa wamestadi Simba. Kwamba let us be open, tufunguke. Tunajua hao wana weakness kwenye eneo la maliziaji. Tupishane nao ili tupate advantage ya namba kwenye eneo lao, tutumie counter attack, tuwafunge, tupate magoli, tuondoke. Waliamua kuriski, ikafanikiwa. Je, kesho wakiamua kuja kukaa nyuma, Simba watakuwa na uwezo kwenda kuwa disclose? Ni jambo la kujiuliza la kwanza. Kwa hiyo watu waifikirie kama ni mechi mpya. Yaani wajue kwamba Simba kwenda kukutana na timu ambayo inaweza ikachange nini game plan. Lakini jambo la pili, ukiwaangalia Simba wamekuwa na wana historia nzuri katika mechi za Benjamin Mkapa. Hiyo ni factor ya kuweza kuwabeba. Ingawaje bado wao wako nyuma. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa hovyo umpe Simba 80% ya kufuzu wakati yuko nyuma kwa magoli mawili. Huo sio mpira. Sio, unaelewa? Yaani takwimu na ufundi wa mpira utakushangaa. Sio, unaelewa sio?
Nakupata
Kunachofanya kwamba ni mechi ngumu. Simba kama ataweza kutumia home advantage ambayo kama ameendelea kuitumia, ninaiona ikipata nafasi ya kuweza kucheza nini nusu finali. Natoka mwanzo nilizungumza kwamba kwa mpinzani huyu aliyokutana naye safari hii, Simba akishindwa kwenda nusu finali itabidi yeye ndio ajilaumu kwa sababu amekutana na mpinzani wiki kwa kipindi hiki.
na kwa kweli haitakuwa surprise. Kwa kweli haitakuwa surprise.
Kwa hamna. Kwa Al Masry mimi yaani akitolewa utakuwa ni mwendelezo ule ule wa success za robo nini?
Simba akitolewa.
Za robo finali ambazo wewe unaona kama mafanikio. Kwa sababu ukiwaangalia wale Al Masry hawana timu ya kuifunga Simba.
Mechi ya kwanza walishindaje sasa? Ndio tulivyosema.
Eh? Bado nakwambiaje? Timu zetu au Simba anasajili wachezaji wa kawaida.
Daraja B kwa Afrika.
Siwezi kusema daraja B nikawavunjia heshima. Kwa nini? Kwa sababu leo ukiangalia wachezaji wake wengi hawana experience ya michuano. Ni vijana, sawa? Mtu kama nani Chazi hawana, nafikiri ndio mara yake ya kwanza anacheza robo finali.
Ndio.
Na wengine wengi hawakucheza kwenye hizi hatua. Unafahamu? Kwa hiyo ni timu changa ambayo bado haina ile hanga na hiyo experience ya hii michuano. Kwa hiyo inawezekana nini? Inaweza ikawa pia ni sababu ambayo inafanya wao washindwe kuweza kumonopolize, sawa, advantage ambayo wanakuwa wanaipata. Ukiangalia ile mechi iliyopita ya kwanza, kama wangekuwa wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha, maana yake mechi alikuwa anamalizia kwa kule nini, Suez Canal.
Yeah.
Lakini kukosekana kwa uzoefu wa hii michuano, wakajikuta wapata nafasi nyingi, wakashindwa kuzitumia. Kwa hiyo kuna wakati lack of experience inakutoka mashindano.
Tuhitimishe kwa kutuambia kwamba uona tu asilimia ngapi kwa klabu moja moja kama Al Masry na Simba, nani anafuzu kwa asilimia unazotoa kwa jinsi ulivyoona akicheza na jinsi ambavyo unavyotathmini kinachoweza kutokea katika mechi ya kesho.
Mimi Simba nampa 70% ya kufuzu.
Al Masry kitokea kinyume na hapo,
30 ya kufuzu. Ni football. Yaani hiyo ikitokea kinyume na hapo ni Simba wenyewe, ni football. Lakini ukiniambia naiona Simba inaweza kupata magoli 3, hata magoli 4, hata magoli 5. Mimi ukiniambia nizungumze kama Dominic Salamba, naiona ikipata nafasi magoli 4 5. Wakishindwa kupata ni wao wenyewe. Kwa hiyo napatia 70% ya kuweza kufuzu.
kwa hiyo wanasema kwamba hii wanavuka.
Kwa mimi hiyo anavuka.
Bwana Dominic Salamba anamaliza hivyo kwamba raundi hii ya robo finali kuna nusu finali mnyama anavuka.
Kesho, mtazamaji wa Richmedia, ndio mechi inapigwa hapo Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Al Masry, mechi ya mkondo wa pili baada ya mkondo wa kwanza kupotea pale South Canal kwa mabao 2-0. Mimi ni Bakar Kasim, tulikuwa na Dominic Salamba, mpaka muda mwingine tena.